Yo, bana, mimi naitwa Snimo Body Boy Big Body from Cash Chal. E bana, leo katika pitapita zangu nimedondoka katika mji mdogo wa Chalinze, yani pembeni kidogo mwa Dar es Salaam. Katika social network nyingi, kitu ambacho kina trend siku hizi Chalinze, yani wana tag Chalinze, wanasema uongo mwisho Chalinze, uzee mwisho Chalinze. Haya maneno yamekuwa ni maneno ambayo yametrend sana mjini siku hizi. Diamond Platnumz ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, then ametagi uongo mwisho Chalinze. Kwa nini Chalinze? Kwa nini nimedondoka Chalinze? Twende tukaongee na watu wa Chalinze tujue kwa nini inatajwa sana Chalinze. Kaa humu alafu tuishi, nifuate mimi. Why Chalinze? Uzee mwisho Chalinze, uongo mwisho Chalinze. Tuko na brother kaka hapa, atatupanga mawili matatu, yeye amelishukuliaje neno la uzee mwisho Chalinze ama uongo mwisho Chalinze? Bro, ni aje?
Poa, mambo vipi?
Shwari, harakati ni aje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawa.
Issue nini?
Fresh.
Eh bwana bro, wewe unajishughulisha na nini hapa?
Mimi hapa nipo wakala wa mabasi, agent sema.
Agent wa mabasi.
Yes.
Eh bwana, mimi naitwa Snimo, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Paulo Mazola.
Neno la uzee mwisho Chalinze umelipokeaje? Siku ya kwanza kulisikia umelipokeaje?
Tumelipokea ni kama vile Chalinze imekuwa kama kitovu cha Tanzania yetu, kwa sababu Chalinze ndo mwanzo wa miji yote, yani mji wetu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sasa watu wengi wa Dar es Salaam wanaichukulia Chalinze ni kama ni mwanzo wa Dar es Salaam. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanachukulia Chalinze ni kama Dar es Salaam.
Yaani Chalinze ni mpaka.
Chalinze kama ni mpaka, kwa sababu mambo ya maendeleo tu, lakini Chalinze itakiwa kiwe kitovu kikubwa yani.
Yaani mpaka wa Dar es Salaam.
Yeah. Ndio maana kila kitu kinakuwa uzee mwisho Chalinze. Yaani kwamba yani hata hiyo Dar es Salaam wenyewe inaanzia Chalinze.
Bro, mambo vipi?
Bwana poa, ni aje?
Shwari, harakati nini?
Ama noma mzee.
Sorry, unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Hussein.
Bwana Huseni, kuna neno ambalo limekuwa limetambatamba kidogo siku za karibuni leo. Watu wanasema uzee mwisho Chalinze. Tukaona sio mbaya tufike Chalinze tuwaulize wenye Chalinze yao. Wewe kama mwana Chalinze Mr. Huseni, unalichukuliaje neno la uzee mwisho Chalinze?
Unajua kwanza hilo ni neno ambalo linashusha hadhi yani ya Chalinze wenyewe. Kwa sababu gani unajua? Ukizungumzia uzee mwisho Chalinze, yani sijui ni nashindwa kulidefine hilo neno kwa sababu ni neno ambalo linashusha heshima yetu na hadhi yetu. Chalinze sio wanaishi wazee tu, tunaishi vijana, tuna nguvu zetu, alafu si malijali unajua, au sio? Kwa hiyo ukisema uzee mwisho Chalinze na maana yani huyo alotunga hilo neno sio alikuwa na maana gani? Nahisi kama kichwa chake hakikuwa sawa.
Niko na wanangu wazee wa Chalinze na bonga nao, alafu tunaishi hivyo. Bro, ni aje?
Bwana, mambo yanaenda vizuri. Mimi naitwa Mjusi, ndo katibu wa stendi ya Dar es Salaam hapa.
Unalichukuliaje lile neno la uzee mwisho Chalinze?
Kwa mimi, kwa mtazamo wangu na maono yangu, ninaposema kwamba kwenye taswira yote na jamii iangalie ijue hilo kwamba uzee hauna kikomo. Yaani uzee kila mtu atakuwa mzee na ataenda kwenye uzee. Kwamba useme mwisho Chalinze, hakuna uzee wa Chalinze.
Mwanangu asante sana, karibu tena DM9. Asante sana. Oi, bana Bigi, mambo vipi?
Safi, niambie baba.
Shwari kaka, kwema?
Kama kawaida.
Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Zakayo Yohana.
Point yetu ya msingi kabisa hapa tunazungumzia lile neno la uzee mwisho Chalinze. Wewe umelipokeaje mara ya kwanza kulisikia neno uzee mwisho Chalinze?
Ah, uzee Chalinze na kwa noma.
Yaani sawa ni noma, watu wamesema noma, lakini wewe tuambie umelipokeaje? Na una mawazo gani labda wasemeje emli edit hilo neno uzee mwisho Chalinze kwa unavyojua wewe.
Mimi kama mimi uzee una mwisho.
Eh bwana, mzee amesema uzee hamna mwisho. Eh bwana, bado niko na wanangu wa Chalinze. Bro, mambo vipi?
Safi, mambo vipi?
Shwari, harakati ni aje?
Bomba.
Bro, wewe unaitwa nani?
Naitwa Idi Bonge.
Unajishughulisha na shughuli gani hapa?
Harakati zetu hizi za stendi hapa.
Oya, wanangu wa stendi bado naendelea kubonga nao. Mzee wangu hapa, mzee wa stendi anatakiwa atupange. Kwa nini uzee mwisho Chalinze mzee wangu? Mzee, kwa nini uzee mwisho Chalinze?
Uzee mwisho Chalinze kwa sababu ya harakati. Na pia hapa Chalinze watu nguvu kazi. Yaani tunaweza tukasema Kambale kempu, mkubwa sharubu, mdogo sharubu. Kwa hiyo huwezi kujua nani mtoto nani mkubwa. Kwa hiyo uzee mwisho Chalinze.
Kwa hiyo design kama wanawafananisha hivi, wazee wanaona vijana, vijana wanaona wazee, maduble duble, sio unajua?
Kambale kempu hiyo baba.
Eh bwana, Kambale Kempu mdogo sharubu, mkubwa sharubu. Chalinze ndo kila kitu, Chalinze ndo jiji lako. Eh bwana bro, mambo vipi?
Swali inakuwaje?
Harakati ni aje?
Fresh
Eh bwana, naona kama unauzauza mazingira yako nini?
kama kawaida, juisi, soda, biskuti.
Eh bwana, haya maji shilingi ngapi?
Haya 1000.
Hiyo juisi?
Juisi 1000.
Ah, mkopo upo?
Mkopo hamna blaza.
Mkopo hamna? Kwa nini bro?
Hamna mkopo.
Eh bwana, twende kwenye pointi.
Fresh kabisa.
Kwa nini uzee mwisho Chalinze mzee?
Hamna mwisho Chalinze uzee blaza.
Uzee mwisho wapi?
Wote vijana hapa. Hamna.
Kwa hiyo mnapambana nini na harakati?
Tunapambana mpaka mwisho wa dunia.
Mzee ni aje?
Poa, mambo vipi?
Shwari kwema.
Imetulia.
Shikamoo kwanza.
Marhaba, habari ya leo?
Na imani wewe ni mzee.
Ni kweli miaka 54 sasa.
Neno la uzee mwisho Chalinze mzee wangu, wewe unalichukuliaje?
Sio kweli.
Mzee amesema sio kweli. Uzee sijui mwisho wapi. Mzee, uzee mwisho wapi?
Mimi nasema kwamba wazee wa Chalinze ni wazee wa Chalinze, vijana wa Chalinze ni wa Chalinze. Sasa ili wazee mwisho Chalinze inanitia wasiwasi kidogo.
Mzee wetu anasema neno linamtia wasiwasi, anapata mushkeri mushkeri. Yani tuambie mzee wangu, wewe kama mwana Chalinze unawashauri nini watu ambao wanasema uzee mwisho Chalinze?
Hilo hapo, hilo lazima niwaweke wazi. Swala la wazee mwisho Chalinze ili mimi haliniingii kabisa. Wazee ni wazee kama wazee. Wazee wapo kila kona, hata hapa Ruvu wazee wapo.
Chalinze kama Chalinze, kwanza niseme kitu kimoja. Chalinze ni sehemu ambayo ni ndogo lakini na vile nao ni kubwa, kwa sababu ukizungumzia Chalinze umezungumza njia panda ambayo ni moja ipo katika njia panda kubwa katika Tanzania yetu sisi. Ila sasa ni swala moja ambalo lipo Chalinze, imekuja kuonekana wazee mwisho Chalinze. Kama unavyosema Platinum kaposti naye anasema umbea tena mwisho Chalinze. Umeona? Chalinze imekuja imepewa kitu, yani sijaelewa ni kitu gani ambacho kimepewa. Lakini kama Chalinze kama hapo tupo vijana tunapambana hapa na business zetu nini boda boda.
That's good. Nimeona mna paniki, mnapambana kinoma noma.
Kwa mimi kama mimi mtazamo wangu, maana niweke wazi, kila mtu anaweka wazi kama ambacho kitu ambacho anacho katika moyo wake. Mimi kama mimi ni kwa mmoja wa kijana, swala hilo ambalo nalipinga sana, ushaelewa. Na mpaka sasa hivi sijaelewa ni kwa nini kila kitu Chalinze, ushaelewa. Umbea sui Chalinze, unaona, uongo sui Chalinze, kama hivyo wasema uzee Chalinze, wakati sisi tupo tunapambana, au sio? Yaani sijaelewa mpaka sasa hivi. Mimi kama mimi sitaki kitu kama hiko, wala sikifurahi kitu kama hiko. Chalinze ni sehemu kubwa, ushaelewa.
Cool. Yaani wewe kama mwana Chalinze, mpiganaji wa bodaboda, mpambanaji wa bodaboda hapa Chalinze, unalichukuliaje neno la uzee mwisho Chalinze?
Mimi kama mimi binafsi nikizungumzia kwamba swala la Chalinze, Chalinze ni sehemu kubwa sana, ni sehemu ambayo njia panda. Na kuna baadhi ya watu skuti labda ni washamba ambao hawajajua kwamba Chalinze iko wapi. Sasa baada ya kupita kugundua, akapima umbali wa kutoka kwao mjini na mpaka hapa Chalinze kuna umbali gani, na wakaja kugundua kwamba bado kumbe Chalinze ndani mjini. Sasa ndio maana wakaongea tu maneno yao, hayo ni maneno tu ya kawaida kwa sababu ya kusutana sutana tu, lakini ni kawaida sana.
Oya, jamaa amelichukulia kawaida. Yaani mimi nataka wewe umelipokeaje? Umelipokea kawaida au unasema kawaida kwa sababu sisi tumesema kawaida? Wewe umelipokeaje? Eh bwana, mambo vipi?
Baridi inakuwaje hapo?
Good ni aje?
Kama kawa vipi?
Hili neno la uzee mwisho Chalinze wewe umelichukuliaje?
Dai bwana mzee baba, hii neno uzee mwisho Chalinze. Mimi naizungumzia kwamba unajua watu ambao wanatoka shamba Arusha, Moshi, Tanga, Mbeya, labda Mwanza, au sio bwana? Kwa maana hapa ndo njia panda, au sio? Kwa maana hapa ndo baba lao la mji yani. Yaani mtu ambaye anaenda kwenda Dar es Salaam lazima aanzie Chalinze, afu ndo aenda huko. Kwa hiyo mtu ambaye anayepost labda kama Diamond kwa Kigoma shamba huko nini, au sio bwana? Anasema uzee yaani lazima apite Chalinze afu ndo aende huko. Afu Diamond kipindi anatoka Kigoma kwenda Dar es Salaam, Diamond kapita na gari hapo unajua. Umeona bwana? Alafu kaomba lift hapa sisi tumemsaidia hapa. Alafu aenda zake town, au sio? Kwa maana uzee mwisho Chalinze, yani hapa ikapita hapa Chalinze ndio kaenda zake town, au sio?
Oya mwanangu, umetisha kinoma, umetisha kinoma. Eh bwana, mshikaji amerout kinoma, anasema Chalinze ni noma, wametisha, wako vizuri.